Mambo vipi wapenzi watazamaji, pia ni furaha kubwa kabisa kukutana nanyi katika channel yetu hii ya MMS TV. Langu jina ni DJ Ibra, hujakosea. Vile vile usahau kulike, kushare pamoja na comment. Itakuwa ni fresh sana zaidi kama ukifanya kitu kama hicho. Poa. Mambo vipi?
Mambo poa bro, niko sawa sawa yani, ndo kawaida yani.
Nakuona uko sawa. Naona umeshaingia ofisini bro. Nakuona umewaka.
Ndio.
Okay. Nitaka nikuulize mawili matatu, sijui itakuwaje.
Kama utojali yani.
Kazi hii umeanza lini?
Mwaka 2010
Naam. Na umefunzwa na mtu au umekwenda shule?
yani nimefunzwa na mtu yani.
Naam. Na ni kitu gani ambacho kimeishawahi kufikia kupitia kazi hii kama changamoto ambayo unasema kuwa hii changamoto ambayo ndio kubwa tokea miaka yote ambayo nimeshatumika kazi kama hii?
Da, haki ya Mungu kazi hii changamoto ambayo nimeshapitia. Bana unamshevu mteja hivi, baadaye ana complain hujamshevu vizuri.
Kweli.
Hiyo inakuwa natumo kama si kama vinyozi yani.
Na kama ikifikia hivyo inakuwa unafanya nini wewe kama kinyozi?
Mimi kama kinyozi nachukua tu uamuzi na nakuwa na subra yani. Ili nifike kunako malengo yangu ya baadaye.
Naam. Na nasikia kama umeshatumika kama kazi muda mrefu sana.
Yeah.
Ni kipi kama mafanikio ambayo umeshapata wewe unasema tokea nimeanza kazi hii, kwa sababu kazi ni nyingi.
Yeah.
Na kama umechagua kutumika kazi hii, yani ni sababu umeshaona kitu fulani, si ndio?
Yeah.
Sasa ni hii kipi kitu ambacho umeshakipata wewe kama mafanikio?
Cha kwanza kazi hii, mafanikio nishapata kazi hii, nimeshauza vitu ambavyo ninapenda mimi yani.
Ndio. Ndio.
Kitu kama simu, mavazi, ya ndio maana itaniimarisha kazi nikiendelea kuipenda zaidi.
Na unaona kama kazi hii inafaa kabisa kwa kazi inakutosheleza?
Ya ndo dream yangu hii, ya ndo dream yangu hii.
Una familia, inamaanisha mke na watoto?
Hapana, sijafanikiwa kuwa na mke na watoto.
Unasubiri nini sasa? Mbona kama miaka imekwenda kaka?
Ndo ninasubiri baadaye, kisha niimarisha baadaye ndo niwe na mke na watoto yani.
Na unajifikiria kama ukizaa utamuita mtoto wako wa kwanza jina gani?
So kwa kwanza namuita jina langu mwenyewe yani Juma Mossi yani.
Na unaweza ukapendelea we kinyozi kama wewe? Sababu naona umewaka nini, uko fresh kabisa.
Ya kama itatokea. Ya maana vinyozi kushaini ndo kawaida yao yani.
Naam. Okay. Na kitu kingine ambacho nitaka kujua zaidi ni wito gani ambao unaweza kuambia wale ambao wakiona mtu kama na shevu, unaona kama hana chochote, ni mtu ambaye zaidi ya kusoma, sijui kitu kama hicho, ushawahi kuisikia ama ushawahi kuiona?
Ya. Ya kitu naweza nikawapongeza kama wafanyakazi wenzangu, waendelee kuwa na focus kwenye kazi yao na waipende kazi yao, ndio cha muhimu.
Okay. Kazi ni kazi. Na unaamini kuwa kama kazi ni kazi kweli?
Usidharau kazi. Ya naamini hicho kitu yani.
Okay. Naam, hivi ni nani ambaye ameweza kushawishi kabisa na kuweza kuifuatilia kazi kama hii?
Kijana wangu mmoja anaishi Holland, ndo amenishawishi kazi kama hii niipende sana yani.
Yani ndiye ambaye ameifanya nguvu sana mpaka uwe kinyozi mzuri kama hivi.
Ya ndo kanambia ni focus kwenye maisha. Kitu kikipenda tu kitakupenda yani.
Ni kitu gani ambacho unachokikumbuka wakati anaanza kufunza hii kazi? Ni kipigo gani ambacho uliwahi kufikia iko wakati huo?
Pindi alinifunza naambia unapomshevu mtu jitahidi umshevu vizuri, umtinde vizuri na uhakikishe mstari uonekane kwenye mwili wake.
Kama mwanzo gisi nilikuwa nimekuuliza ukaniambia kuwa kuna changamoto nyingi ambazo mnakuwa mkizipata, kwa sababu naamini kuwa kazi zote hazikosi changamoto kama hivyo. Na unakuta mtu kama huyu hapa amekuja umshevu, anakuambia hapo umeingia vibaya, huku nako umeingia hivi, afu atoke hivyo hivyo bila kulipa hela. Kitu kama hicho unakijisikia aje wewe kama kinyozi?
Mimi kama kinyozi naweza kuwa na subra tu. Subra ni ya muhimu kwenye maisha.
Na utaamua kumwachilia aondoke?
Ya ikiwezekana naweza kumwachilia kaondoka na mengine akafuata baadaye, maana matunda mazuri hapo baadaye.
Alafu tajiri wako hawezi kuona vibaya au saloni ni ya kwako?
Tajiri wangu itabidi nimueleweshe tukio lililotokea hapo.
Alafu kuna jina ambalo tunakuita Juma Mossi. Mimi nafikiri jina kama hilo ni jina la mchezaji wa timu yetu ya taifa hapa Burundi hapo mwanzo hapo zamani.
Ya. Ya. Timu ya taifa. Ya. Ya.
Hilo jina umepewa na wazazi au umejiita tu kwa kumpenda kama nani shabiki wake?
Nimepewa na wazazi wangu sababu wazazi wangu ndio walikuwa wanampenda mchezaji huyo.
Ndio.
Ya. Sasa hivi mchezaji huyo yuko Brasil ndipo anapoishi.
Na wameamua kumpenda na pia wakakuzaa wakakupa jina kama hilo.
Ya. Pindi alikuwa akicheza na wafurahisha wazazi wangu sana.
Katika kazi yako hii, maisha yako ya baadaye, unaona kuwa ulikuwa unataka kumfikiria nani ambaye kama katika historia ambayo unaijua wale wa vinyozi wakubwa wale?
Historia yangu nilikuwa nataka nifikirie niwe kama Pippen Sule ambaye yuko Uingereza ya au Dr.
Ndio.
Mzizi Holland.
Ndio.
Nitapendelea hivyo zaidi.
Yaani mafanikio yao unaona kama iko sawa.
Na ukishafika level yao au utamani kufika level nyingine zaidi yao?
Ya, natamani nifike level nyingine zaidi ya hao kama Babu ya
Na unajisikia uko poa.
kama Babas Dubai nini au nikiwa dream yangu ikifikia kama hao nitasikia raha sana yani.
Naam, haujawahi kupata nani kama mshtuko wa kuumia pale unapo kuna kazi nyingine ambazo kama unatumika hiyo kazi afu unakutana na mwanadada ambaye unampenda sana, lakini wakati tu anajua kama we ni kinyozi anakuambia la, kazi hiyo hailipi, siwezi kupendana na mtu ambaye yeye ni kinyozi, mimi nampenda yule ambaye anaendesha gari au yule ambaye anafanya mechanic.
Ya. Ya. Da.
Kitu kama hicho hakijawahi kukuta katika maisha yako?
Hiyo inanikuta muda mwingi huwa naumia, lakini na focus, nasema kitu ninakipenda, ipo siku na mimi inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitakuwa na yule nimpendaye.
Kweli.
Ya.
Ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa katika wale wa vinyozi kama wewe, wale ambao mnachangia kazi?
Kama vinyozi wenzangu, ya vinyozi wenzangu naweza kwa support kuwa wapende kazi yao. Kwanza kazi ukiipenda, Mungu anakuwekea wepesi kunako kazi yako ile. Kitu cha kwanza ni kupenda kazi yani. Usidharau kazi, ndio cha muhimu hicho.
Kweli.
Ya.
Ni furaha gani ambayo uko nayo kuona TV yetu, channel yetu nzuri ambayo tunaipenda, MMS TV ambayo imekuja kutembelea kwa siku ya leo katika saloni yako? Ni furaha gani ambayo unayojisikia wewe kama mfanzi wa channel yetu, vile vile kama kinyozi ambaye leo tumepitia ofisini kwako na kuweza kuuliza mawili matatu kutokana na maendeleo ya saloni ya kwako, vile vile maendeleo yako wewe?
Ya. Ya. Ya, naweza nikawatoa shukrani za dhati kwa MMS TV kwa kunipa kipindi hichi.
Ndio.
Naweza nikatoa pongezi za dhati. Na sina cha kuwalipa, la walipe kila la heri na kazi yao izidi kuimarisha baadaye yani.
Na una pendekezo lolote ambao unaweza ukasema kama musika mkurugenzi mkuu wa TV yetu, channel yetu, anaweza kaongezea kitu fulani ili channel yetu iweze kuwa juu sana zaidi?
Yeah. Kitu hicho na naona ni kamera zizidi kuwa nyingi yani.
Ndio.
Ya.
Na mambo mengine yako sawa, unaona uko poa kabisa.
Ya, yako sawa kabisa yani. Na naona watu wana support sana hicho kitu yani.
Okay. Kama kawaida ningependa nikukumbushe kuwa leo nimeweza kutembelea salon iko mtaa wa Buyenzi, inakuja kwa jina la Golden Air Salon, na nimeweza kuongea mawili matatu kama kawaida na kaka yangu hapa Juma Mossi. Basi kila lenye mwanzo alikosi lake mwisho, na hapa ndipo mwisho kabisa, ila acha nikukumbushe wewe ambaye unayeniona kwa muda huyu, usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment ili TV yetu, channel yetu iweze kuendelea kuwa sawa zaidi. Na ukikuwa na pendekezo lolote ambalo uko nalo, unaweza kuwa fresh sana zaidi ya kuweza kuongezea, tuongezee juhudi gani ili channel yetu iweze kuwa fresh. Ibra Ebiko pamoja na Mark D ambao wanayefanya salamu yangu iweze kuwafikia popote mlipo. Kaeni mkao kula ili muweze kupata mengi sana kwa kila wiki, kwa kila muda kupitia channel yetu ambaye kwa hivi sasa naipenda sana kuzidia channel nyingine, inakuja kwa jina la MMS TV. Nikwambia bye, tutakutana hapo baadaye.